Uliofungwa nafungua sasa. Kila urejesho uliofungwa nafungua sasa. Kila kazi iliyofungwa kwake leo anaenda kuipata hiyo kazi. Na kila biashara iliyofungwa, kila anapofanya biashara apati faida, leo ninaenda kufungua. Na kila pesa ambazo wanazotafuta, wengine wanaomba pesa benki, wengine wanadai pesa zao kwa watu, lakini watu wamezishikilia tu hizo pesa, hawataki kurudisha. Leo nazirudisha katika jina la Yesu. Leo yule aliyoshika hela ya yule mtu akawashwe, arudishe hiyo hela mpaka arudishe, asiwe na amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo yule ambaye alikuwa na akili, baadaye akili akaona hamna kabisa, leo narudisha hizo akili katika jina la Yesu. Wewe uliochukua akili yake zirudishe, rudisha hiyo akili yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema kwa kutamka kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, yule ambaye hana mtoto katika jina la Yesu, anayesikia sauti hii sasa hivi akapate mtoto kwa jina la Yesu. Kwa maana Bwana umesema ya kwamba twende tukaongezeke kupitia ile Mwanzo 1:28, umesema twende tukazaliane tukaongezeke. Basi na mimi sasa nasema wakaongezeke, wakazaliane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umesema kwamba nitatiisha, na mimi natiisha sasa kila adui aliyofunga hizo milango afe katika jina la Yesu. Na kila adui ambaye anazuia, ameweka wigo, ameweka beria katika jina la Yesu Kristo, leo toa hilo wigo katika jina la Yesu. Toa na uondoke na ufe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila alama uliowekewa ya kushindwa katika makaratasi yao, mafaili yao, madokumenti yao, mauchawi yao, mauganga wao, katika jina la Yesu, hilo faili tunalichana chana leo, tunalichana chana leo. Baba, angalia watoto wako na komboa katika jina la Yesu. Na komboa kule kuliko walikofungwa, na wakomboa kule walikofichwa katika jina la Yesu Kristo. Leo ninawakomboa katika jina la Yesu. Ninarudisha akili zao, ninarudisha mipango yao ikatimie kwa jina la Yesu. Mipango, kila mpango mtu aliyopanga ukatimie kwa jina la Yesu. Ninaondoa zile roho za kukataliwa katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa kwa damu ya Yesu ninaiua leo, ninaiua leo, bali watakubalika katika jina la Yesu. Yesu, naomba ukafanye siku ya leo. Yesu, naomba ukauishe siku ya leo. Yesu, naomba ukawajaze siku ya leo. Bwana, ninaamini ya kwamba Mungu unaenda kufanya. Kila mgonjwa ambaye aliyolala hospitali anaisikia hii sauti, amka sasa na uinuke na uangaze katika jina la Yesu. Pona katika jina la Yesu. Ninaachilia uzima katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji kwa jina la Yesu. Ugonjwa sikia, ninajua una masikio. Mwachie huyo baba, mwachie huyo mama, mwachie huyo dada, mwachie huyo mtoto, mwachie msichana, mwachie huyo mvulana, mwachie huyo babu, mwachie huyo bibi katika jina la Yesu. Ninasema ugonjwa toka katika jina la Yesu. Nasema ugonjwa mwachie wewe pepo uliomshikilia huyo mgonjwa katika jina la Yesu. Nasema kusanya, kusanya, ondoka. Toka, mwachie, mwachie, mwachie wewe joka, wewe joka katika jina la Yesu unaomeza uhai wake leo, tema katika jina na kuwa katika jina la Yesu. Mwachie huyo kitandani, mwachie hapo kitandani kwa jina la Yesu. Mwachie hapo nyumbani anapoumwa amelala kitandani katika jina la Yesu. Mwachie sasa, awe huru, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka awe huru, natamka awe huru. Achia hiyo miguu uliyoshikilia, achia hiyo figo uliyoshikilia, achia hiyo macho uliyoshikilia, achia hicho kibofu ulichoshikilia, achia hiyo sukari uliyoshikilia, achia hiyo kansa uliyoshikilia katika jina la Yesu. Hiyo moyo uliyoshikilia, hizo pressure uliyoshikilia, mwachie awe huru. Nasema mwachie awe huru kwa jina la Yesu. Mwachie sasa, naongea na wewe, mwachie sasa, awe huru, awe huru kwa jina la Yesu. Na muondoe kwenye hilo gereza ulilomweka, na mtoe huyo mlinzi anayoshikilia hayo magonjwa aume tu katika jina la Yesu Kristo. Wewe mlinzi, na kuua sasa, Toka katika hiyo nafasi, namweka nafasi hiyo malaika mlinzi katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu naachilia damu ya Yesu kwa kila sehemu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninakomboa. Leo ni siku ya ukombozi, leo ni siku ya ukombozi. Ninaikomboa saa 1 yake, ninaikomboa saa 2 yake, naikomboa saa 3 yake, naikomboa saa 4 yake, naikomboa saa 5 yake, naikomboa saa 6 yake, naikomboa saa 7 yake, naikomboa saa 8 yake, naikomboa saa 9 yake, naikomboa saa 10 yake, naikomboa saa 11 yake, naikomboa saa 12 yake, naikomboa saa 1 usiku, naikomboa saa 2 ya usiku, naikomboa saa 3 ya usiku, naikomboa saa 4 ya usiku, naikomboa saa 5 ya usiku, naikomboa saa 6 ya usiku yake na madakika yake katika jina la Yesu. Na siku natamka sasa uko huru, na kila mpango mliompanga kwa siku, kwa tarehe, kwa dakika, yuko huru, anatoka na anatoka sasa. Nasema anatoka katika jina la Yesu. Yuko huru, sio mgonjwa na wala sio maskini na wala hataweza, atafanya kazi yake na biashara yake atafanya katika jina la Yesu. Na kuolewa ataolewa, na kuoa ataoa katika jina la Yesu. Na ataamka kwa damu ya Yesu kwa yoyote na shida yake yoyote, anayesikia sauti hii atakombolewa kwa jina la Yesu. Ninatamka nakombolewa, natamka nakombolewa, natamka nakombolewa. Kila mlichokichukua kwake, iwe ni nguo, iwe ni nywele, iwe ni unyayo, iwe ni mchanga, iwe ni kila kitu, damu, kwa jina la Yesu, iwe ni kope, katika jina la Yesu. Leo nazikomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa, namtoa kule mlikomficha nafsi yake, ninaitoa naikomboa katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, simama na mtoto wako sasa, simama na mtoto wako sasa, mwangazie nuru yako kama ulivyosema kupitia Isaya 61 mpaka ile 3. Umesema kwamba unamtoa gizani na unamweka nuruni na unamwonyesha njia kupitia ile Zaburi 143 katika jina la Yesu Kristo, mstari wa 8. Baba, siku ya leo mkomboe na umuonyeshe njia na umweke nuruni katika jina la Yesu. Baba, akasimame sasa, akafanye kazi yake, akafanye biashara yake, akakae kwenye position yake. Yule mliomuondoa kwenye nafasi ya cheo chake, leo namrudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe shetani, wewe majini, wewe mizimu, hauna nafasi katika jina la Yesu. Nasafisha anga lake, nasafisha, nakomboa anga lake kwa jina la Yesu. Nakomboa anga lake, nakomboa wingu lake, nakomboa ardhi yake kwa jina la Yesu. Umekuwa huru sasa, umekuwa huru sasa kama ilivyoandikwa katika jina la Yesu. Umekombolewa, mapambazuko yako yamekuwa mazuri, siku yako imekuwa nzuri, umesema na siku yako katika jina la Yesu, amen. Amekuwa huru, amekuwa huru, amekuwa huru, amekuwa huru, amekuwa huru. Kwa yoyote yule ambaye anasikia sauti hii, atanipigia simu namba 0710 0710 400 744 400 744. Utapiga namba ya simu hii, utaipiga hii namba, utaongea shida yako na utaambatana na maombi haya. Ninaamini kabisa Mungu anaenda kufanya. Ninaamini kabisa Mungu anaenda kukubadilisha. Ninaamini kabisa Mungu anakutoa kwenye lile giza na kupeleka kwenye nuru. Wewe sio yule tena. Wewe sio yule tena, umeshabadilika. Mwambie Mungu asante katika jina la Yesu. Amen.